Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adam Hussein na bado tunakujuza mambo mengi yanayojiri katika ulimwengu, lakini tunaitazama Mashariki ya Kati kwa wakati huu ambapo wapiganaji wa Kihuthi kutoka nchini Yemen wamedhamiria kutaka kukomboa maeneo yanayokaliwa kwa mabavu na Israel huko katika taifa la Palestina. Na hii ni baada ya Umoja wa Mataifa kupitia baraza lake la usalama kupitisha kwa kura zaidi ya 140 kwamba wanatambua uwepo wa taifa la Palestina. Sasa ving'ora vinasikika katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu na Israel baada ya Yemen kufanya mashambulizi mapya ya makombora mnamo siku ya leo ya Jumamosi ya Septemba 13. Picha zilizotolewa na vyombo vya habari vya kijeshi vya Yemen zimeeleza kuonyesha kurushwa kwa makombora katika eneo linalokaliwa na Israel na ving'ora vya mashambulizi vikisikika vikiwashwa katika maeneo yanayokaliwa na Israel baada ya jeshi la Yemen kurusha kombora la ballistic kujibu vita vya Israel na mauaji ya halaiki dhidi ya Gaza na kutaka kuikomboa Palestina inayokaliwa kwa mabavu na Israel. Kama ilivyoripotiwa katika vyombo vya habari vya Israel, shambulizi jipya la kombora kutoka Yemen lilipiga ving'ora mjini Tel Aviv na jamii nyingine katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu mapema siku ya leo ya Jumamosi. Hili ni kombora jingine tena ambalo mnamo siku ya Ijumaa kulikuwa na mashambulizi yaliyofanywa na kundi hilo la wapiganaji Ansarullah kwa maana ya Wahouthi ambalo liliandamana na kombora la ballistic la Palestine 2 pamoja na ndege zisizokuwa na rubani. Shambulio hilo la Jumamosi ya leo la kombora linasababisha hofu kubwa miongoni mwa walowezi na kusukuma mamia ya maelfu yao kutafuta hifadhi katika maeneo mengine. Huduma ya dharura nchini Israel inayofahamika kama Magen David Adom MDA haijaripoti majeraha yoyote ya moja kwa moja yaliyotokana na shambulizi hilo na athari za vifusi. Wanajeshi baadaye walidai kwamba mifumo yake ya kombora la kuzuia anga ilizuia kombora hilo. Hatua hiyo imekuja siku mbili baada ya jeshi la Yemen kudai kuhusika na mfululizo wa mashambulizi ya anga dhidi ya maeneo ya Israel kwa kutumia kombora la masafa marefu na ndege zisizokuwa na rubani. Msemaji wa jeshi la Yemen Brigadia Jenerali Yahya Saree amesema siku ya Alhamisi kwamba kombora hilo na ndege moja isiyokuwa na rubani zililenga maeneo yaliyotengwa kwenye jangwa la Negev, huku ndege nyingine zisizokuwa na rubani mbili zikilenga uwanja wa ndege wa Ramon katika mji wa kusini mwa Eilat, akitaja mashambulizi hayo kama mafanikio makubwa kwa Wahuthi wa Yemen. Yemen inalenga maeneo ya kijeshi ya Israel kwa kombora la hypersonic, ndege zisizokuwa na rubani na imelenga maeneo ya kijeshi ya Israel kwa makombora zaidi. Vikosi vya jeshi la Yemen vinasema kuwa vimeanzisha mashambulizi ya makombora na ndege zisizokuwa na rubani kulenga maeneo yanayokaliwa na Israel ili kuunga mkono kadhia ya Palestina, lakini pia kuitetea ardhi ya Palestina. Kwa kuzingatia hali mbaya ya vita vya mauaji ya halaiki huko Gaza vilivyoanza Oktoba mwaka 2023, vikosi vya Yemen vilitekeleza kizuizi cha kimkakati cha baharini kilichokusudiwa kuzuia uwakilishaji wa rasilimali za kijeshi kwa Israel, huku wakitaka jamii ya kimataifa kushughulikia mzozo mbaya wa kibinadamu huko Gaza. Sambamba na hayo, walifanya mashambulizi mengi ya makombora na ndege zisizokuwa na rubani kwenye maeneo muhimu yaliyoko katika maeneo yanayokaliwa na Israel, wakionyesha uungaji wao mkono kwa Palestina huko Gaza. Vikosi vya wanajeshi wa Yemen pia vimesema bila shaka vitaendelea na operesheni zao hadi Israel itakapomaliza mashambulizi yake ya ardhini na angani huko Gaza. Israel imewaua Wapalestina wasiopungua 64,756, wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto katika ukanda wa Gaza uliozingirwa tangu Oktoba mwaka 2023 kulingana na Wizara ya Afya ya Gaza. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.